Habarini za asubuhi na karibuni sana kwenye ukumbi wetu huu wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumewaita hapa kwa ajili ya kuwajulisha yanayoendelea kwenye upande wetu wa serikali na hususan kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusiana na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Kwa upande wa michezo, wizara kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana TFF na vile vile kwa kushirikiana na Azam Bakhresa Limited tunaandaa mchezo wa kirafiki utakaofanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, siku ya kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Mchezo utakaochezwa baina ya timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu kwa maana ya Taifa Stars itakayocheza na timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Uganda, The Cranes. Tunategemea kuwa na mchezo huo na michezo hiyo itakuwa ni miwili. Timu ya Uganda itakuja na timu yake ya taifa ya wanawake na sisi timu yetu ya taifa ya wanawake ipo kambini tayari kwa ajili ya maandalizi hayo. Kwa hiyo kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya timu hizi za wanawake na mchezo huo utaanza saa 11 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa pili utakuwa ni baina ya Taifa Stars na The Cranes, timu ya taifa ya Uganda, na mchezo huu utaanza saa 2 ya usiku. Tumepanga hivi ili kutoa nafasi kwa Watanzania wengi baada ya shamra shamra za mchana za kusherekea maadhimisho ya miaka 60 wapate nafasi usiku wa kuja sasa kumalizia sherehe zao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maandalizi yote yanaendelea na tunataraji timu ya Uganda itafika kesho na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya pambano hilo la kesho kutwa. Timu yetu ya taifa kama mlivyoona imeitwa kambini, imeingia kambini jana na inaendelea na mazoezi, ipo kambini kwa ajili ya matayarisho ya mchezo huo wa kirafiki. Tunashukuru sana Azam ambao wamesponsor mchezo huo na wenyewe wanaendelea na maandalizi na mnamuona operation director yuko hapa, lakini TFF na wenyewe wanaendelea na maandalizi na mnamuona katibu wa shirikisho la mpira wa miguu Wilfred Kidao yuko hapa. Kwa hiyo tutoe hamasa, na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata burudani wakati wa maadhimisho, tunapata burudani kwenye sekta yetu hii ya michezo. Kwa hiyo viingilio vimewekwa vidogo ili kila mtu awe na uwezo wa kuja uwanjani. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 2000 kwa mzunguko, kitakuwa ni shilingi 3000 VVIP, VVIP A na B, na itakuwa ni shilingi 5000 kwa ajili ya VIP. Kwa hiyo viingilio utaona hivi vimewekwa vidogo kabisa ili hata mwananchi wa kawaida kabisa aje kusherekea siku kubwa sana hii ya uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawatakia sikukuu hii njema. Njooni uwanjani, njooni kwa wingi, tuje tuone burudani hii ambayo imeandaliwa na serikali kwa kushirikiana na TFF na Azam ili tupate burudani kwa ajili ya maadhimisho hayo. Ninawashukuru sana.